Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha, mrakibu wa polisi SP Solomon Mwangamilo, akiwa katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani, amesema ajali nyingi zimekuwa zikisababishwa na mwendo kasi. Katika siku za hivi karibuni kumejitokeza tabia ya madereva kukiuka taratibu za kisheria za usalama barabarani na kuendesha magari hayo mwendo kasi, ambapo amesema kuwa dereva atakayekamatwa akikiuka sheria hizo atakamatwa na kufungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3 hadi miezi 6.
Nimekuja kuwaambia na mara kwa mara nakuja kuwaambia utaratibu upo, sawa eh? Na sasa hivi tumekuja na nguvu mpya katika suala la udhibiti wa hizi ajali, na tunaamini kabisa kwamba ajali nyingi zinasababishwa na mwendo kasi, ajali nyingi zinasababishwa na overtaking. Yote hayo yanaandikia kwenye kundi la uzembe wa mtu mmoja. Huyo mtu mmoja anakwenda kuriski maisha ya watu zaidi ya 50 waliokuwa nao kwenye gari. Kwa nini yetu usimpige blashi au msasa namba 5? Wewe unajua msasa namba 5 ni upi? Msasa mkali. Yaani tunaipiga mle msasa mgumu. Tunapiga tupa akili yako irudi kwenye mstari, kwenye miiko. Lakini bado nimewaambia hivi kwamba kwa dereva yote ambaye atakamatwa ndani ya mkoa huu, atakayekamatwa kwa kosa la mwendo kasi ama overtaking za hovyo hovyo, ahesabu kwamba tutamweka chini kwa miezi 3 mpaka 6 asiendeshe hiyo gari tena. Hiyo nguvu ninayo ya kufunga leseni yako kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 6 usiendeshe gari tena, ili ukajifunza namna nyingine ya nidhamu barabarani. Kikubwa tu mnapoendesha magari haya muwe na nidhamu. Mtu amevaa shuka Kimasai yuko barabarani, pembeni ya barabara amekaa na fimbo, muogope. Mnaelewa point yangu eh? Muogope. Ukiona mbele kule kuna gari ya utalii imesimama, iogope. Nawapa mbinu, yani sitaki kuwaficha. Eh? Wakati mwingine anaingia kwenye magari ya utalii yale ili wewe uone kabisa kwamba hawa ni watalii tu wametoka wapi? Kule Tarangire. Kumbe tuko humo ndani. Unaelewa? Lakini katika hali ya kawaida, kwa nini tuanze kuindana hivyo wakati nyinyi ni watu wazima? Mnajua utaratibu? Kwa nini? Na mnajua madhara ya ajali? Kwa nini? Juzi mlikuwa mnafuatilia kwenye mitandao eh? Kuna gari ya New Force. Mlikuwa mnafuatilia eh? Imefanya nini gari ya New Force? Eh? Nini kimetokea kwa yule dereva? Ameacha watoto wangapi? Wangapi? 19. Lakini mnadhani wale watoto 19 watahudumiwa na nani? Kwa sababu unapoendesha ile gari, pamoja na kwamba uko kwenye gari, lakini angalia na nafsi yako pia kwamba wewe sio chuma, unaendesha ile gari unaweza kupata madhara. Leo hii ni mzima, miguu yako na mikono yako miwili nanga inapaa. Sasa ukishavunjika mguu au mkono, huna uwezo wa kuendesha gari. Watakao kuja kukusalimia watakuja wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu wamekatika. Ni wewe na mkeo. Mnaelewa point yangu eh? Kwa sababu sisi tunaona kwa macho. Ni wewe na mkeo mnahangaika pale kila siku. Sasa hayo yote yatokee kwa ajili ya nini?
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.